Endelee. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Agnes Hokororo. Nimtaja Mheshimiwa Injinia Stella Manyanya, Mheshimiwa Dr. Rita Kabati na Mheshimiwa Stanislaus Mabula wajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweke mchango wangu kidogo kwenye wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, chanda chema huvikwa pete. Na hapa leo tunaona toka tumeanza kuchangia, waheshimiwa wabunge wote wanatoa sifa kubwa na shukrani kubwa, ikiwemo mimi kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, waziri wetu, mwalimu wa misemo mbalimbali ya kutufundisha na kutusaidia katika maisha, Jumaa Aweso, lakini pia naibu katibu wake, naibu waziri wake Engineer Priska, Mary Prisca, pamoja na katibu mkuu Engineer Kemi Kembi. Lakini kiujumla wake kwa kweli wizara hii watumishi wake wote wanajitahidi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, mambo mengi mazuri yameshachangiwa na waheshimiwa wabunge, lakini kwa umuhimu wa wizara hii nashindwa kutoa jina langu, inabidi niendelee kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona kwamba wizara imejitahidi kufanya shughuli mbalimbali za kiuwekezaji wa maji katika maeneo mbalimbali. Nami kwangu nawashukuru sana kwa mradi wa maji wa Ngingama, Litui Group, Ngumbo Group, na nikiruka mradi wa Puulu Songa Mbele ambao kidogo haujanifurahisha, haujaanza, lakini kuna Liuli, kuna Lipingu.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa inatoka wapi? Mheshimiwa Esther Bulaya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nampa taarifa Injinia Stella na Manyanya kwa mchango wako mzuri apitie hapo kwamba taifa limewakilishwa vyema, Yanga Afrikani imeshinda goli 2-0.
Mheshimiwa Stella Manyanya, mnaipokea taarifa?
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naipokea taarifa hii kwa sababu mimi ni Simba, lakini Yanga wamechukua jezi za CCM. Kwa hiyo tunawapenda tu hata kama wakifanya vyovyote vile. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba pia nilikuwa naendelea kushukuru kwa ajili ya mradi ambao utaendelea pale Kilosa na Ngombo ambao utaenda mpaka Malinyi na Chiulu na miradi mingine michache itakayoendelea. Lakini kama ambavyo mwalimu amesema, ulitufundisha kwamba pilau la sherehe mvua ikinyesha uliwa wima. Sasa kwa mazingira hayo, mimi sasa hivi nanyeshewa, naomba nipate maji Mtupale, Chiwindi, Luhangalasi, kata ya Lumeme, kata ya Mipotopoto, yaani eneo la Uhuru na Mipotopoto yenyewe, na Luhindo, na leo wamenipigia tena simu na kule Mseto Lipalamba, kote kwa kuna shida ya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiendelea katika masuala mengine yanayotuhusu kitaifa, pamoja na hizi shukrani nyingi nilizozisema, tunamaliza dira yetu ya taifa ya mwaka 2025. Dira hii ilisisitiza zaidi katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa na maisha bora, tuwe na jamii ambayo itakuwa na maisha bora, lakini pia tuwe na amani, utulivu na umoja, utawala bora, jamii iliyoelimika na uchumi wenye ushindani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia mambo haya, pamoja na kwamba tumeshaanza mchakato wa kuandaa dira mpya ya mwaka 2050, bado masuala haya ya msingi siamini kama yatatoka katika mtazamo wa dira hii ambayo tunaiandaa. Na mambo hayo yote ili yaweze kutekelezeka katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na uchumi ulio imara na wenye ushindani, kwa vyovyote vile swala la maji haliwezi kuwekwa pembeni. Na ndio maana sasa unakuta hapa waheshimiwa wabunge wengi wamezungumzia swala la kuwa na mpango kabambe ambao kwa Kiingereza nadhani lugha nzuri ni hiyo master plan, water master plan. Ni muhimu sana kwa sababu pamoja na kwamba sasa hivi tunatafuta maji hapa, tunatafuta maji hapa, lakini bado kuna haja ya kuangalia Utoshelezi endelevu wa swala la maji katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisikiliza hapa watu wanavyoshukuru miradi inayotajwa, utasikia tumepata bilioni 40, bilioni 50, bilioni ngapi. Lakini kule kwangu mimi sihitaji bilioni 10, nahitaji bilioni, yani nahitaji milioni milioni, kwa sababu vyanzo vya maji vipo vingi, tunahitaji tu kuvuta maji kufikisha pale. Kuna maeneo kama Simanjiro tulikoenda mara mwisho kukagua mradi. Mradi ni mkubwa sana, lakini ukiangalia mradi ule umekuwa mkubwa kwa sababu ya kuhangaika kutengeneza vituo vikubwa, kusafirisha kwa umbali mrefu, kwa sababu ya kutokuwa na maji ya kutosha, vyanzo vya maji vya kutosha katika maeneo yanayohusika. Kwa misingi hiyo, kwa nini tunataka kuwa na hiyo mpango kabambe wa kuona kwamba ni namna gani tunaangalia maji yetu kwa mbali, lakini vile vile namna gani tunaweza kuunganisha hivyo vyanzo, hasa vyanzo vikubwa. Sasa hivi tuna mikakati mingi ya nchi ambayo yote kila waziri hapo unamuona anakuja anachemka. Wa maji, wa kilimo anachemka, anasema nataka mashamba sijui ya aina gani. Wa mifugo anakuambia mimi nachemka, nataka sijui ng'ombe wa aina gani. Wote hao wanagombania maji. Sasa humo humo kuna kutumia madawa, humo humo kuna kutumia kwamba hilo bonde moja mwingine atafuta maji ya kunywa, mwingine atafuta maji ya kilimo, mwingine atafuta maji gani. Matokeo yake tutajikuta kwamba tuna hali ambayo baadaye tutakuja kuanza kupigana sisi. Lakini vile vile tukumbuke kwamba tumeshaingia mkataba na umeanza kufanya kazi wa nchi za Afrika kuweza kufanya biashara pamoja. Na naamini wengi watakuja kufanyia kazi Tanzania kwa sababu ndiko kwenye amani, kuna furaha na rasilimali nyingi ziko huko. Sasa kama maji hayataonyesha dira ya kuweza kutosha, kama maji hatutayawekea mipango maalum, kama maji yatakuwa kwamba yeyote yule afanya analojisikia, hiyo itakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tunaona kwamba madam tumeshtuka mapema, tuwaombe, sio kwamba walikuwa hawafanyi kitu kabisa, tunaboresha mipango ile ambayo tayari wanayo. Tunaomba sasa hata katika mpango huu mkuu wa dira ya taifa ya 2050 swala la maji lionekane vizuri kinagaubaga, ili hata tunapoiangalia dira yetu nyingine pia ya 2063 zote hizo ziweze kuwa pamoja, ikihakikisha kwamba Tanzania tunakuwa na usalama wa maji, Tanzania inakuwa ni nchi tuitakayo sawa na ambavyo Afrika kwa ujumla wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunasema hayo pia kwa kusisitiza hii swala la mfumo grid ya taifa ya maji. Hayo yamefanyika. Kwanza Mungu mwenyewe ametuumba kwa mfano ambao hata mishipa ilivyounganishwa ndio hizo gridi zenyewe, sio? Na kwenye umeme tumeshaona na mambo mengine mengine. Kwa hiyo tunaposisitiza swala la kuchukua maji kwenye maziwa yetu, kwenye mito mikubwa na maeneo mengine mengine, hatumaanishi sasa tumpe pressure waziri kesho apate fedha za kufanya mambo yote haya kwa mara moja. Tunachohitaji ni kuwa na mipango inayoonyesha kabisa kwamba eneo hili nitachukua maji kwa muda fulani, lakini baada ya hapo nitatakiwa nichukue huku na huku na huku. Ikifika muda fulani niwe nimeshajiandaa kwa ajili ya kuingiza maji kutoka katika chanzo fulani, lakini pia kuhakikisha kwamba hata mtumiaji mwingine hajakiharibu kile chanzo. Kwa hiyo hizi wizara zitakaa pamoja katika kupanga hiyo mikakati. Mwisho wa yote tuwe na mpango wa maji endelevu ambao utatuongoza huko katika dira kuu ya mwaka 2050 na maisha yetu yote. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hiyo, nilikuwa napenda pia kuwaomba wenzetu wa Wizara ya Maji kuangalia swala la upatikanaji wa maji kwa bei nafuu. Kwa upande kama TANESCO, kuna umeme unapatikana wa gesi, kuna umeme unapatikana wa maji, kuna umeme unapatikana wa diesel. Ukijumlisha pamoja unakuta bei ya umeme inapungua. Kwa hiyo wananchi wote wanapata bei ambayo inafanana fanana. Sasa kitendo hiki cha kuwa na sehemu za upatikanaji wa maji kila eneo kivyake, na system ya mapato imekuwa kila watu kivyao, matokeo yake kuna maeneo kunakuwa na bei kubwa sana za maji, wakati maeneo mengine yanaenjoy maji kwa bei nafuu zaidi. Kwa hiyo iko haja ya kuangalia mfumo wetu wa ukusanyaji mapato ili uweze kutoa unafuu katika baadhi ya maeneo ambayo yanapata maji kwa gharama kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Stella Manyanya, ulikuwa unataka kumalizia muda wako, kengele ya pili imelia.